Naam, asante sana mpenzi, karibu tujulishane ambayo yanaendelea katika ulimwengu wetu huu hapa na hasa kule Mashariki ya Kati, mpenzi mtazamaji. Na jioni hii hapa taarifa kubwa ambayo tunayo, tunaambiwa kwamba Israeli imempiga marufuku katibu mkuu wa UN kuingia nchini mwake. Israeli imetangaza kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio kuwa ni mtu ambaye asiyetakiwa kuingia katika mji mkuu wa Tel Aviv. Israeli imempiga marufuku kuingia katika nchi au ardhi ya Israeli kwa kile ambacho imesema kwamba ni hatua ya kiongozi huyo kukosa kulaani shambulio la Irani. Waziri wa mambo ya kigeni wa Israeli amemtaja katibu mkuu huyo kwamba ni mtu ambaye anatoa msaada kwa magaidi, wabakaji pamoja na wauaji. Kiongozi huyo aidha amemtaja katibu mkuu kama ni kiongozi ambaye atakayekumbukwa kama ni doa kwenye historia ya Umoja wa Mataifa kwa kuwaunga mkono magaidi wa Hamas, Hezbollah, wa Houthi na sasa Irani. Baada ya mashambulio ya Irani nchini Israeli, kiongozi huyo katibu mkuu alilaani kuongezeka kwa mzozo wa Mashariki ya Kati, akikashifu vitendo ambavyo vinazidisha mzozo huo mara kwa mara. Kiongozi huyo ametoa wito wa kuwepo kwa usitishwaji wa mapigano mara moja katika Mashariki ya Kati. Israeli imekuwa ikikosoa ukubwa wa Umoja wa Mataifa, uhusiano kati ya Israeli pamoja na UN ukionekana kwamba ni kuyumba zaidi baada ya shambulio la Hamasi la tarehe 7 mwezi Oktoba. Na tukiwa bado tuko katika ukanda huo huo wa Mashariki ya Kati, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba mapigano ya ardhini kati ya Hezbollah pamoja na jeshi la Israeli yamepamba moto kwenye mpaka wa Lebanoni. Mapigano makali ambayo yanaendelea hivi sasa katika mji wa mpakani wa Maroun Ras katika eneo la kati la mpaka wa eneo ambalo linadhibiti ufikiaji wa mji wa Bint Jbeil, kilomita 4 zaidi kaskazini, na anaripoti mwandishi katika eneo hilo. Anasema kwamba Hezbollah imesema kwamba wanajeshi wa Israeli wamejipenyeza mashariki mwa Moruzi na kwamba mapigano makali yanaendelea katika eneo hilo. Alfajiri ya leo, kikosi cha makomando wa Israeli kilijaribu kujipenyeza katika eneo la mashariki katika mpaka na kilivamiwa na kikosi cha wasomi wa Hezbollah, na majibizano ya moto hayakukoma tangu asubuhi ya leo kwenye mpaka huo. Hezbollah imetangaza katika msururu wa taarifa kwa vyombo vya habari kwamba imerusha makumi ya roketi na makombora katika maeneo 7 katika ardhi ya Israeli, ikiwa ni pamoja na salvo kuelekea kaskazini mwa Haifa. Wakati huo huo, jeshi la Israeli limetangaza siku ya leo kuwa mmoja wa wanajeshi wake ameuawa katika mapigano nchini Lebanoni, siku mbili baada ya kuanzishwa kwa mashambulizi ardhini katika ardhi ya Lebanoni dhidi ya kundi la wapiganaji wa Kiislamu la Hezbollah. Captain Ailtaz mwenye umri wa miaka 22 ameuawa katika mapigano huko Lebanoni, jeshi limesema katika taarifa hiyo. Hii ni hasara ya kwanza ambayo imetangazwa na jeshi la Israeli nchini Lebanoni tangu kuanza kwa mashambulizi haya. Mwanajeshi amejeruhiwa na shambulio la ndege isiyo na rubani adui Israeli wakati kitengo cha jeshi kikifanya kazi ya kufungua barabara ambayo iliyokatwa na milipuko ya mabomu, jeshi la Lebanoni limesema kwenye mtandao wake wa X siku mbili tu baada ya tangazo la kifo cha mmoja wa wanajeshi wake katika shambulio la Israeli. Wanasema waziri mkuu wa zamani wa Israeli pia ametoa wito wa kufanyika mashambulizi madhubuti ili kuharibu vituo vya nyuklia vya Irani siku moja tu baada ya shambulio kubwa la kombora la Irani dhidi ya Israeli. Lazima tuchukue hatua sasa kuharibu mpango wa nyuklia wa Irani, miundombinu yake kuu na kuzima utawala huu wa kigaidi. Kiongozi huyo ameandika katika mtandao wake wa kijamii wa X baada ya shambulio la Irani usiku wa jana. Hayo ya Mashariki ya Kati kule. Tunaambiwa pia katika taarifa nyingine kwamba Papa Francis amefungua mkutano wa kilele wa Kanisa Katoliki. Kiongozi wa Kanisa Katoliki ulimwenguni Papa Francis amefungua mkutano wa kilele wa viongozi wa kanisa hilo. Kwenye ibada hiyo ya kufungua mkutano huo ambao umetambulika kama ni sinodi ya maaskofu iliyofanyika katika kanisa la Mtakatifu Petro, Papa amewaambia mamia ya makardinali, maaskofu pamoja na waumini wa kawaida ambao wanashiriki kuzingatia masuala muhimu kwa ajili ya kanisa na si ya kibinafsi. Mkutano huo ambao unasogeza mbele hatua dhidi ya masuala ambayo yanazua mgawanyiko kama la wanawake kuwa mashemasi ifikapo mwaka wa 2025 na kubariki ndoa za jinsia moja.
Mkutano huu wa kilele unalenga kuangazia mustakabali wa kanisa Katoliki na unajumuisha wajumbe takribani 368 ambao wanaweza kupiga kura kutoka katika mataifa zaidi ya 110. Na kule nchini Tunisia tunaambiwa kwamba nchi hiyo imewakamata washukiwa wa ajali ya boti wahamiaji. Mamlaka za Tunisia zimewakamata watu 12 ikiwa ni pamoja na wanaoshukiwa kuhusika na kuwavusha wahamiaji kwa kutumia boti ambayo ilizama na kusababisha vifo vya watu 15. Kwa mujibu wa kikosi cha walinzi wa pwani nchini humo, wanasema kiongozi wa walanguzi hao pamoja na mkewe walikuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekamatwa. Mamlaka pia zimeyakamata magari matatu, boti pamoja na kiasi kikubwa cha fedha. Rais Kais Saied wa Tunisia anayewania awamu ya tatu katika uchaguzi ambao unafanyika siku ya Jumapili ijayo ameagiza Wizara ya Mambo ya Ndani kuchunguza tukio hilo ambalo ameliita ni la kuumiza na la aibu. Boti hiyo imezama siku ya Jumatatu ikiwa na wahamiaji 60 karibu na kisiwa cha Debra, na walinzi wa pwani wamewaokoa watu 31 na bado wanawatafuta watu wengine. Mpenzi mtazamaji, tutoke kule Tunisia twende tukaangalie pia ambayo inaendelea Haiti jioni hii. Tunaambiwa takribani watu zaidi ya 700,000 wamekimbia machafuko katika nchi hiyo. Umoja wa Mataifa umesema kwamba zaidi ya watu 700,000 wameyakimbia makazi yao nchini Haiti, huku nusu yao wakiwa ni watoto kutokana na kuongezeka kwa machafuko ya magenge ya uhalifu. Shirika la Uhamiaji la Umoja wa Mataifa la IOM limesema hadi mwanzoni mwa mwezi Septemba kwamba karibia watu 700,000 na 200,973 walikuwa wameondoka makwao. Kulingana na shirika hilo, anasema takwimu hizo mpya ni ongezeko la asilimia 22 ya idadi ya wakimbizi wa ndani tangu mwezi Juni, hali ambayo imeashiria kuwa mzozo wa kiutu. Shirika hilo limetoa wito kwa jamii za kimataifa kuchukulia kwa uzito kabisa zaidi mgogoro huo. Na pale nchini Uganda tunaambiwa kwamba nchi hiyo inasaka ufadhili wa kuzalisha megawati takriban 1600 za umeme. Uganda inawasaka wafadhili wa ujenzi wa mitambo mitatu ya kuzalisha umeme wenye ongeza wa maji wa zaidi wa megawati 1600 kwa lengo la kukabiliana na ongezeko la mahitaji ya nishati hiyo. Afisa katika Wizara ya Nishati nchini Uganda, Julius Namusaga, ametaja maeneo matatu muhimu yaliyoko kwenye mto Nile ambako mitambo hiyo inaweza kujengwa, na ukubwa zaidi ikiwa ni Ayago utakaozalisha megawati 840. Miradi mingine ambayo inalengwa ni mitambo ya Akiba ambao utakaozalisha megawati 4000 na Oriange megawati 392 na kufanya uzalishaji kufikia megawati 3678 sawa na asilimia 80 ya uzalishaji wa sasa. Hivi sasa karibu asilimia 85 ya umeme wa Uganda unazalishwa na vituo vya umeme wa maji na uliosalia uzalishwaji katika mitambo ya joto pamoja na jua.